Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Amen.
Uko mzima?
Kuliko jana.
Yesu amekulinda.
Amenilinda sana.
Aha.
Amen.
Zaidi ya kukulinda umeokoka.
Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana.
Aha.
Kwa majina ninaitwa Evangelist Moses.
Aha.
Na mimi ni askari. Kazi yetu ni kushika watu.
Aha.
Lakini leo Mungu ametusaidia. Tumekuja kuhubiri neno.
Na wewe ukaamua kulinda Bwana, kulinda watu na katika ufalme wa Bwana.
Amen.
So unasema I'm a soldier in the army. I'm a soldier
in the army.
I'm a soldier
in the army.
I'm a soldier in the army Wonderful, wonderful, wonderful.
of the Lord.
Naomba ukaweza kusalimia mtazamaji, mwambie mahali ambapo umetoka na majina yako kamili.
Mtazamaji wa siku ya leo, kwa majina naitwa Evangelist Moses. Nimetoka pale Utawala RDU, na hapo ndipo tunashiriki. Tunapenda Mungu sana na tunawakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Ukiwa mahali huko usikie ukiwa umebarikiwa, connect to us, usiondoke hapo mpaka tuweze kumalizia katika jina la Yesu Kristo.
Asante sana. Na nilisikia kwamba wewe ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji. Naimba nyimbo za Kiswahili gospel.
Umebarikiwa kweli kweli.
Amen.
Moses, siku ya leo umepanga kuongelelea nini ama what's the theme of today?
Kwa siku ya leo ninataka tutafakari kuhusu kutembea na Mungu.
Aha.
Kuhusu kutembea na Mungu.
Aha.
Na tujue ya kwamba Mungu hajatuacha.
Aha.
Yeye anatembea nawe, kuwe na shida, kusikue, kuwe na magonjwa, kusikue, ya kwamba Mungu anatembea pamoja na sisi. Amen.
Asante sana. Mungu anatembea.
Asante. Amen. Mtazamaji wa siku ya leo, na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo usikie ya kwamba uko mahali ambapo panafaa tunapoenda kubarikiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wacha nianze na kusema ya kwamba kuna mambo hufanyika katika maisha na watu wanashindwa, je, Mungu bado ako pamoja nasi? Lakini kwa siku ya leo ninataka tuweze kuangalia vile Mungu amekuwa akitembea nasi katika jina la Yesu, na vile amekuwa hata kama haonekani, tukae tukijua ya kwamba yeye anatembea nasi. Na hivyo ninataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Exodus chapter number 13. Nitaweza kusoma from verse number 21. Biblia inasema kwa Kikuyu ya kwamba muthenya Jehova athiaga mbere yao arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu gĩa kũmonereria njĩra, na ũtukũ-rĩ athiaga mbere yao arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki amamũrĩkĩire njĩra nĩgetha mahote gũthiĩ mũthenya ona ũtukũ. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba that the Lord went before them, that is the children of Israel. Na during the day the Lord went before them as a pillar of cloud. And during the night the Lord went before them as a pillar of fire. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba these people were covered, they were protected 24/7. 24/7. During the day they were covered by the pillar of cloud. Na tunaelewa ya kwamba in the wilderness, ikiwa ni mchana kuko na jua nyingi, ikiwa ni usiku kuna baridi nyingi. Lakini Bwana hakuwaacha, yeye alitembea mbele yao 24/7. Nawe msikilizaji wetu wa siku ya leo, katika safari yako ya kutembea na Mungu, this morning I want to encourage you that despite the circumstances ambazo zinatuzunguka, despite the situations even in our nation, ya kwamba there is a God in heaven who cannot leave us and who cannot forsake us. Bwana Yesu asifiwe. He is the Lord who is going with us as Kenyans.
Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratwarana nake ũtukũ na mũthenya. O ũguo athiaga mbere ya ciana cia Isiraeli mũthenya na ũtukũ, ũguo nĩguo arathiania na ithuĩ rũcinĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Hallelujah. And I want to encourage you this morning ya kwamba kama Mungu ametuacha, usione ni kama Mungu amekuachilia. Bwana anatembea na sisi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na I want to encourage you that the protection of God is over your life 24/7. Hallelujah. Kwa hivyo you should not have any reason to fear. Kwa sababu Bwana anatuongoza na anatupigania na anatutetea. Na ninataka nikukumbushe ya kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Job chapter 1, ukisoma from verse 10 to 11, Shetani akawa anamwambia Mungu ya kwamba si ni kwa sababu umemlinda Job. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Job anaweza kukaa vizuri, ni kwa sababu umemzingira. Ni kwa sababu Job ni mtumishi wako na umemzingira. Lakini Biblia inapeana story ya Job vile shetani aliweza kumuuliza Mungu ya kwamba si unipatie ruhusa nikaweze kumjaribu. Na Mungu akapatia Job ruhusa, akamwambia ya kwamba enda uguze vitu zake zote, lakini usiguze moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Job alikuwa pale, ninataka tuweze kuelewa ya kwamba Mungu anaendelea kutulinda, Mungu anaendelea kutuonekania, ametuzingira. Na kama kuna kitu chochote shetani anaweza fanya katika maisha yako, Mungu ndiye ataruhusu. Bwana Yesu asifiwe. There is a limitation. There is a limitation mahali shetani anaweza fika. Hallelujah. Ninaelewa kuna ugonjwa ya corona, lakini I want to encourage you this morning ya kwamba kuna mipaka shetani hawezi kupita. Hallelujah. Hawezi kuguza moyo wako, hawezi kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu umezingirwa na moto, ũrigicĩirio na mwaki. Hallelujah. Na hivyo ndivyo tunastahili tujue kama Wakristo ya kwamba tumezingirwa na moto. We have been even surrounded by blood of Jesus. Hallelujah. Tumezingirwa na damu ya Yesu, tumezingirwa na moto wa Mungu, nĩtũrigicĩirio. Na koguo nĩ ithuĩ twihe hinya. The way the children of Israel waliweza kutembea wakiwa protected 24/7. Sisi kama Wakristo, ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai, ithuĩ arĩa tũhoyaga Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania na ngwĩre atĩ 24/7 you are protected. 24/7 you are walking with God because he has brought us out of the kingdom of the enemy na akatuleta katika ufalme wa mwana wake Yesu Kristo. Na katika ufalme wa mwana wake Yesu Kristo tunatembea katika ndani Mungu tukiwa tumejazwa na Roho, tukiwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Na kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba you are not a failure. Ni vizuri kwamba your destiny is not meant to be defeated. You are up for something this morning. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri ukae ukijua ya kwamba shetani atafanya kile anataka, lakini kuna mahali ameruhusiwa. Ni kama wakati plagues zilikuwa zina invade the Egyptians. Nataka uelewe kulikuwa na nyumba ya the Israelites na kulikuwa na nyumba ya the Egyptians. Lakini Biblia inasema ya kwamba the plagues hazingeweza kuguza the children of Israel. Do you know why? These people, they had a mark of the blood of Jesus. Hallelujah. They had a mark. Na wewe asubuhi ya leo, it is good to be reassured. It is good to always remember. It is always good to have that consciousness that you bear the mark of the blood of Jesus in your life. Na vile the angel of death he hangeweza kudestroy wana wa Israeli, the same same way hataweza kukudestroy wewe because you bear the mark of the blood of Jesus and you are protected 24/7. Hallelujah.
Ukisoma in Isaiah 59 verse 19b, Biblia inasema ya kwamba and when the enemy shall come in like a flood, the Holy Spirit will raise a standard against him. Hallelujah. So in every calamity, in every sickness, in every problem, I want to encourage you. Nataka kukutia moyo ya kwamba nikwambie there is a standard of grace that God has raised over his people in the name of Jesus. Nataka kukutia moyo nikuelezee ya kwamba in every standard the enemy can raise in your life, iwe ni ugonjwa, iwe ni corona, iwe ni nini, there is a standard of grace that God has raised over his people. That when he comes in like a flood, the Holy will raise a standard against him. Hallelujah. Na tunaelewa flood kazi yake ni nini? Ona nituonaga muciĩ maĩ mangĩingĩha na mambie kũingĩra mĩgũnda, mambagia kwananga mbembe, mboco, kĩ, kila kitu, makambia no mahetũke nginya na nyũmba, no makue nginya nyũmba. The floods, they sweep away. They can carry anything that they meet on their way. Lakini asubuhi ya leo, can you imagine that in that situation, God is encouraging us this morning that those waters will not carry us. Hallelujah. Na sio wakati wa kwanza Mungu kujidhihirisha anaweza kutuokoa na floods za maisha. During the times of Noah, I want to remind you that the same same waters that destroyed the world, they are the same same waters that raised Noah and his house up. Hallelujah. And I want to prophesy over your life this morning that the waters of Corona will not carry you away. Hallelujah. That the waters of Corona, they will not sweep you away, but they are going to raise you up higher in the name of Jesus Christ, so that you can be sustained, so that you can live, that you will not die, but you shall live to declare. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo yale maji ambayo iliweza kumaliza dunia mzima, it is the same same waters that raised Noah and his house. Na wewe asubuhi ya leo ninataka kukwambia these waters of this pandemic that is in our nation, that is finishing many people, it is going to lift you up in the name of Jesus. It is going to lift you up in another level. Na kwa hivyo wakati ninakuangalia asubuhi ya leo, I want to encourage you ya kwamba position yourself through faith in Christ Jesus, ya kwamba huu ni wakati wako wa restoration. Hallelujah. Ya kwamba huu ni wakati wako wa kuanza biashara. Ya kwamba huu ni wakati wako wa kuona Mungu. Huu ni wakati wako wa new beginnings katika jina la Yesu Kristo. It doesn't matter the circumstances that are surrounding us. What matters is what God have spoken about your life. Katika huu mwaka, there are people who are coming out with a testimony in 2020. Ya kwamba 2020 was the year that I started business. Hallelujah. That 2020 is the year that I got married. Hallelujah. That 2020 is the year that I saw my miracle. Hallelujah. So I want to encourage you that do not fear the enemy. Hallelujah. There is a God who is walking with us. He is protecting us 24/7. The same, same way he was with the children of Israel. During the day, he would protect them with a pillar of cloud. Now, during the night, he would protect them with a pillar of fire. The same, same way he has surrounded us with fire. Hallelujah. The same, same way he has surrounded us with the blood of Jesus. Hallelujah. And he has raised a standard in our lives that we should walk boldly. Hallelujah. And proclaim his works and proclaim his deliverance upon your life in the name of Jesus. Hallelujah. Koguo rathimwo wakati tunajitayarisha hata kurudi, tutaenda deeper kwa hilo neno katika jina la Yesu Kristo. Na ninajua ya kwamba mahali uko, just connect with me. Na ninajua ya kwamba unaenda kupokea muujiza wako asubuhi ya leo, because this is the day that the Lord has made. Hallelujah. That we should be glad and rejoice in it. Hallelujah. So it is good you start well. It is good you start strong katika jina la Yesu Kristo. Na ninajua ya kwamba nawe utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Kwa hivyo asubuhi ya leo ninataka, wakati ninajitayarisha kurudi, ukaweze kukaa pamoja nasi, usiondoke, na Mungu anaenda kukutumia katika jina la Yesu Kristo. Amen.